Hii ni Mtoro TV.
Billahi samiun alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama leo kwa idhni yake na huruma yake Allah, anwani yetu ya kipindi chetu inaitwa Wadhaiful Pancreas, utendaji kazi wa kongosho. Kongosho ni nini ndugu zanguni? Kongosho au tunaita pancreas ni moja ya kiungo miongoni mwa viungo vya mwanadamu ambayo inapatikana kwa ndani nyuma ya utumbo wa mwanadamu. Na zipo kazi nyingi sana za kongosho kwa maana ya pancreas ndani ya mwili wa mwanadamu, kama vile kusaidia kusaga vyakula na kuongeza mmeng'enyo wa chakula vilivyoliwa na mwanadamu na kile chakula kiendelee kusagika vizuri. Ni moja ya kazi ya msaada mkubwa unaopatikana kutoka katika kongosho. Lakini pia kusaidia kuweka kiwango sawa cha sukari katika mwili wa mwanadamu kwa njia ya kumwaga insulin, yani hormone ya insulin. Kwa hiyo vyakula vinapoliwa na mwanadamu, na asilimia ya vyakula vingi vya mwanadamu ni vyakula vilivyojaa sukari. Sasa ili mwanadamu aweze kuepukana na athari ya maradhi ya sukari kutokana na vyakula na vyakula vingi vilivyojaa sukari, ndipo kongosho inapochukua nafasi yake. Kila unapokula chakula chako, basi yenyewe inamwaga homoni ya insulin kwenda kukata ile sukari ya vyakula na kwenda kushusha sukari iliyozidi katika damu ya mwanadamu na kuiacha sukari yako ikae vizuri. Hiyo ni moja ya kazi ya kongosho. Lakini pia kama jinsi ambavyo baadhi ya homoni zinazomwagwa kutoka katika kongosho ambazo husaidia kwenda kuondosha gesi katika tumbo la mwanadamu na kuweka na kutoweza kutoa na kuweza kutoa taarifa katika utumbo kujua ni muda gani chakula sasa kinatakiwa kilio. Yani ili mwanadamu aweze kujisikia njaa lazima kuna mawasiliano baina ya utumbo na kongosho, ndipo kongosho iweze kutoa homoni ambayo itakaoleta taarifa katika hisia za mwanadamu kwamba sasa ninasikia njaa. Hiki ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Sasa kongosho inapokuwa imepoteza uwezo wake, utendaji wake kazi, inapokuwa imekufa, inapokuwa haina tena uwezo, maana yake ndipo pale panapotokea matatizo kadha wa kadha. Kwanza, mtu huyu kongosho yake ikifa atapatwa na maradhi ya sukari, kwa maana sukari iliyozidi au sukari iliyoshuka sana. Lakini mtu ambaye atakayekuwa kiungo chake cha kongosho kimekufa au hakifanyi kazi, manake mmeng'enyo wa chakula kwake utakuwa ni tatizo, na kama mmeng'enyo wa chakula utakuwa ni tatizo, basi mtu huyu ana asilimia kubwa sana ya kuja kupatwa na vidonda tumbo, wadudu tumbo, mavyakula kugandamana katika kuta za utumbo, kupatwa na maradhi ya bawasiri na mambo mengine mengi yanaweza yakatokea hapo. Kwa hivyo utaona kwamba kumbe watu wenye tatizo la sukari, badala ya kusema kwamba mimi ninayo dawa ya sukari ya kutibia sukari, edha iliyopanda au iliyoshuka, kumbe wewe nenda kaitibie kongosho yake.
Mgonjwa utakapomtibia kongosho yake na kongosho ikakaa salama, manake kongosho itaenda kufanya kitu cha uzalishaji wa homoni ya insulin. Homoni hiyo ya insulin inapokuwa imezalika itaenda kushusha sukari iliyozidi katika mwili wa mwanadamu. Ile sukari itakapokuwa iliyozidi imeshushwa, maana yake huyu mtu atakuwa amepona tatizo lake la sukari. Lakini pia kongosho kama itakuwa imekufa, maana yake mtu huyu atakuwa na tatizo la kushuka kwa sukari. Na tunasema ana maradhi ya sukari, sukari yake ni ya kushuka. Sasa basi, badala ya kumpa dawa ya kumtibia ile sukari iliyoshuka, bali mpe dawa ya kumtibia kongosho. Kumbe kwa nini? Kongosho inapotibika na ikarudi katika utendaji wake kazi uliokuwa ni mzuri, manake itaenda kuzalisha homoni ya glucagon, ambayo hii homoni ya glucagon yenyewe kazi yake ni kufanya kupandisha kiwango cha sukari kilichoshuka katika damu ya mwanadamu na kuipandisha iweze kufikia katika level inayotakikana na kumwacha mtu huyu akiwa salama. Kwa hivyo utaona namna gani kongosho ni kiungo muhimu sana katika afya na miili ya wanadamu. Kwa hiyo niseme kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na sukari, iwe ni ya kupanda, iwe ni sukari ya kushuka, iwe ni tatizo la mmeng'enyo wa chakula, iwe ni tatizo la bawasiri na mambo mengine kadha wa kadha, bado tunahitajika tupate dawa ya kutibia kongosho, kwa sababu kongosho ni moja ya sehemu muhimu sana ya matatizo yote hayo yanayomtokea mwanadamu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hivyo nasi tukaona kama nyumba ya tiba na dua tukakuandalia dawa yetu hii inaitwa Binkrias, yani ni dawa inayoenda kutibia kongosho. Popote pale ulipo, niambie tu Shekh Khamis Suleiman na mimi naitaka Binkrias. Yani haijalishi kwamba uko sehemu gani, upo Tanzania, upo nchi za Afrika, upo East Africa, upo Asia, Amerika, bara Ulaya huko, tutaweza kukufikishia dawa yetu hii na itaenda kukusaidia kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Inaitwa Binkrias. Lakini pia nini sasa dalili? Utajijuaje kwamba wewe unasumbuliwa na kongosho au utamjuaje mwenzako kwamba anasumbuliwa na kongosho? Kongosho ina dalili hizi zifuatazo. Kwanza ni maumivu juu ya utumbo. Mtu utakayemsikia analalamika tumboni kwake kwa juu kuna maumivu, kana kwamba mwingine na huwa anadai kwamba ni chembe ya moyo, wengi huwa wanakimbilia huko, basi mjue huyo ana tatizo la kongosho. Ama dalili ya pili tunasema maumivu ya tumbo kuelekea upande wa mgongo. Yaani tumbo linauma lakini maumivu makubwa unaona kabisa yanakwenda moja kwa moja mpaka upande wa mgongo. Hiyo ni dalili ya kufeli na kufa kwa kongosho yako. Lakini dalili ya tatu tunasema ni maumivu wakati wa kulishika tumbo. Yaani mtu anapokuwa unamshika tumbo unajisikiaje hivi? Basi ile unavyomshika mgonjwa ndivyo anavyozidi kupata maumivu. Au dalili nyingine ambayo ni ya nne tunasema mtu huyu atakuwa na homa za mara kwa mara. Lakini dalili ya tano ni kutapika. Mtu huyu atakuwa na tatizo la kutapika kwa mara kwa mara, lakini pia atakuwa na tatizo la kichefuchefu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, nasema tena, nyumba ya tiba na dua iko tayari kukuhudumia. Jitahidi uweze kuipata dawa yetu hii inaitwa Binkrias. Popote pale ulipo tutakufikishia. Kumbuka nimesema kwamba Binkrias au kongosho ni kiungo kinachoweza kusababisha wewe kuugua sukari ya kupanda, ni kiungo ambacho kinaweza kusababisha wewe kuugua sukari ya kushuka. Lakini pia pancreas au kongosho ni kiungo ambacho kinaweza kikawa ni kiungo tiba kwa maana ya kutibia tatizo lako la sukari iliyopanda, lakini pia inaweza ikawa ni kiungo tiba kinachoweza kutibia tatizo lako la sukari ya kushuka. Na hata hivyo mmeng'enyo wa chakula, vidonda tumbo na mambo ya bawasiri yanakwenda kutokelezea kama kongosho yako itakapoweza kufeli. Kumbuka, jitahidi kwamba kuitibia kongosho yako kwa sababu itaweza kuzalisha homoni ya insulin ambayo tulisema inafanya kazi ya kushusha sukari iliyozidi. Lakini pia kongosho yako inaenda kuzalisha homoni ya glucagon kwa sababu ni homoni ambayo inapandisha sukari iliyoshuka. Lakini hata hivyo kuna enzyme za aina mbalimbali zinazopatikana kwa kongosho. Biidhnillahi tabaraka wa taala, sasa nakukaribisheni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Mimi nasubiri tu oda yako ili niweze kukuhudumia na naamini utanishukuru. Inshallah niseme wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.